Mara baada ya mechi kati ya Simba na Azam kupigwa pale Benjamin Mkapa na Azam kuibuka na ushindi akimtandika mnyama Simba, yameibuka baadhi ya maneno na kutupiana vijembe kati ya Ahmed Ally pamoja na Kamwe. Sasa katika kurasa ya mitandao ya kijamii Ally Kamwe amekuwa anaandika sana mtu mwenzake kwamba ni mgawa utamu, lakini imeenda mbali sana na Ahmed Ally kuweza kuandika kwamba yeye pengine anataka pambano kati ya na Ally Kamwe ili maneno yaweze kuisha na iweze kujulikana nani ambaye anaweza kumpiga mwenzake. Kupitia katika kurasa wake wa kijamii, Ahmed Ally ameonekana akiwa anazichapa akijifua, akidai kwamba yeye anataka pambano na huyo mmoja tu anaweza kumshinda. Sasa hajaweza kusema waziwazi kwamba huyo mmoja ni nani, lakini ameandika hivi: sheria za ngumi zinaruhusu kupigana na wapinzani 12 kwa mpigo, maana haka kamoja nitakapiga nitakafanya vibaya sana. Sasa naye Ally Kamwe aliweza pia kuandika katika mtandao wa kijamii na akisema, komando mgawa utamu, punguza maneno, tuma location, wahuni tuibuke. Na hii video ambayo ameweza kuiposti katika mtandao wake wa kijamii ilionekana nyuma yake kuna skrini kubwa sana ambao mabondia wawili walikuwa wanazichapa na mmoja akiwa anachapika vibaya sana, lakini pia akiwa anaonyesha ishara ya kusema kwamba mwenzake Ahmed Ally aache kamdomo. Sasa katika mitandao ya kijamii maneno mengi sana watu wameweza kufurahi, lakini pia wakituma comment na kuweza kusema kwamba basi pambano liweze kuandaliwa. Mmoja akisema aha, inaonekana mdhamini wasemaji ni Baraka Mpenja, na mwingine akisema huyo Kamwe hawezi kukushinda kwenye football, na huku pia akushinde haiwezekani, we ulisikia wapi? Lakini mwingine akisema mixa kareti nani wa kugusa. Lakini katika ukurasa wake wa Ahmed watu walikomenti wengi sana, wengine wakisema ngoja uje upigwe tudhalilike. Sasa tutumie message hapo chini tuambie, ikiwa tu pambano linaweza kuandaliwa kati ya Ahmed Ally na Ally Kamwe, nani anaweza kuibuka mshindi na kumtandika mwenzake? Mara inaonekana vita imehamia sasa kwenye football, inakuja wenyewe kwa wenyewe wakutane hao wasemaji wawili ambao wameteka hisia kubwa sana za mashabiki na wanakubalika sana na watu hapa Tanzania na Afrika Mashariki. Hii ni CF Media.